Turejee kwa watani Simba Sports Club. Ahmed Ally ni kama alichafua hali ya hewa baada ya kuongea kwenye vyombo vya habari, wachezaji wa Simba wanadai mishahara, wanadai posho. Kuna watu wakasema hakupaswa kuzungumza. Kuna watu wakasema ni sahihi kuzungumza kwa sababu timu zetu kudai posho ama mshahara ni kitu cha kawaida. Kauli ya Ahmed Ally, wewe unaungana na kundi lipi? Ni sawa kuzungumza ama angeficha siri za kambi?
Ficha uchi hazai. Kama ukio, si ndio maana yake hivyo? Ahmed Ally amezungumza kitu ambacho kiko wazi. Wanasema mficha maradhi kifo humuumbua. Amesema kitu ambacho ni so obvious. Mtu kudai kuna ubaya gani? Na niulize, nataka kuniambia eti wachezaji wa Simba, kwani ni kweli wachezaji wa Simba wanaweza kuwa walipoteza ile mechi kwa sababu wanadai bonus? Unalipwa mshahara wako, unalipwa kila kitu, lakini huko nyuma pia sio wa Simba tu, hata wa timu nyingine wamewahi kudai bonus na wakalipwa baadaye, si ndio? Ile ni taasisi. Taasisi leo itakuwa ina wakati mzuri wa kulipa haraka na wakati mwingine inachelewa, ni jambo la kawaida. Lakini uzuri kwamba mnajua wao mnalipwa. Kwa hiyo eti kwamba wachezaji wa Simba walikuwa wanalipwa wanadai bonus, kwa hiyo kiongozi akisema ni kweli wanadai, eti ni jambo baya. Mimi naona Ahmed amekuwa kiongozi ambaye ana transparency, kiongozi ambaye anaweza akasema ukweli. Nimefurahishwa naye kwa sababu amekuwa kiongozi ambaye amekubali kwamba kuna tatizo hili la kudai ambalo kwamba linaweza likakamilika baada ya muda fulani au linafanyiwa kazi. Na inawezekana saa zingine wachezaji wanaweza kuwa wamelipwa ile bonus. Na kama ningekuwa ni kweli wachezaji wametolewa, kitu ambacho sikiamini, kama wametolewa kwa sababu wanadai bonus, siku ukilipwa ile bonus yako utaweza kurudi tena kuichezea timu yako uisaidie kushinda katika hatua ile kwenda mbele. Ni kitu ambacho kama kuna mchezaji atakuwa amefanya hivyo, basi atakuwa ni mchezaji ambaye hajitambui. Lakini mimi naamini imetokea Simba walizidiwa wakapoteza ule mchezo, hawakuwa makini na sio kwa sababu ya bonus. Kudai bonus ni kitu cha kawaida, kuwa na deni wewe dhidi ya kampuni yako ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo hilo mimi naliona Ahmed Ally alilofanya ndio viongozi wengi natakiwa iwe hivyo. Wanaosikitika ni kwa sababu ya haya mambo ya utani ya mashabiki wa Simba na Yanga. Naona Yanga wameanza kuwazodoa Simba kupitia hiyo. Sasa Simba hiyo inawakera, lakini mimi nilikuwa na sioni kama hata kama ni siri wala halikuwa jambo la kulificha. Kwa mimi ukisema na ukaa kwenye grupu gani, niko grupu la Ahmed Ally katika hili.
Ulipiga story na Mo Dewji na Mo Dewji akakiri kwamba usajili wa Simba haukuwa bora kwenye msimu huu. Ahmed Ally baada ya mchezo wa Azam akakiri hilo, akasema kwamba wanatakiwa kufanya usajili mkubwa, kupunguza watu pasi kuangalia watu usoni. Pia watu wakamshupalia, haiwezekani bwana, kwa nini useme usajili mbovu? Ikiwa Mo kakubali kwamba Simba usajili ni mbovu.
Actually, unajua ile interview ya Mo imekuwa sasa hivi kama inajirudia. Yaani vitu vingi alivyovisema Mo kipindi kile wakamlaumu, inaonekana watu walikuwa hawamuelewi. Halafu sasa hivi watu wameanza kumuelewa kile kicho kitu. Unajua ukizungumza ukweli, ukweli huwa hujaanguka chini hata siku moja. Ukweli huwa unapotea kwa muda tu, lakini unakuja kusimama baadaye milele. Simba kuna sehemu alikosea kwenye usajili, Simba alikosea kwenye usajili wa dirisha dogo. Ukimsikia kiongozi wako anasema tulikosea, maana yake yuko tayari kuyachukua yale makosa na kuyafanyia kazi. Na mimi nafikiri Watanzania wengi tunapenda kudanganywa au kuambiwa maneno yale matamu matamu ambayo yale maneno yana, niseme kama yale maneno yanafurahisha furahisha namna hii. Kwa hiyo alichokisema Ahmed Ally, alichokisema Mo Dewji ni vitu sahihi, na mimi niwaambie mashabiki wa Simba, ukimwona kiongozi wako analizungumzia kosa na kulikubali, maana yake anaanza kujiandaa kuanza kulifanyia kazi. Ukiona kiongozi wako anafanya kosa afu anaanza kulaumu watu wengine, ujue ile kosa hawezi kulirekebisha. Lakini mimi niwape ujumbe wa mashabiki wa Simba. Unajua ukiwasikia mashabiki wa Simba wanalalamika kuhusiana na timu yao, unaweza ukadhania Simba haijachukua kombe hata moja kwa kipindi cha miaka 15 iliyopita au kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita. Lakini Simba imesumbua kwa misimu minne mfululizo. Sasa inasumbuliwa ni msimu wa pili. Simba wamesahau kila kitu. Unasikia viongozi hawafai, hawa sio viongozi, hawa sio nini nini, kadhalika na kadhalika. Mimi sio wakatazi mashabiki wa Simba kuambia ukweli viongozi wao. Na nimesikia kuna watu wanajiita special team ambao wanakuwa na kazi wanapiga mashabiki kwa sababu wanawaambia viongozi ukweli. Ukiwaona special team waambie Saleh Jembe amesema waache ushamba. Mambo ya kupigana kwenye viwanja, kupiga watu, kupiga mashabiki yameshapitwa na wakati. Mashabiki wana haki ya kuwaambia viongozi wao wanachojisikia, as long as hawawatukani, lakini kama wanawaambia haufai, wewe sio kiongozi, wana sababu zao. Kiongozi anaweza kathibitisha anafaa kwa kufanya jambo lake. Lakini kupiga watu Kuna hatua za kuchukua, sio kuwapiga watu, na hakuna mtu mwenye haki ya kumpiga Mtanzania mwenzake kwa kujichukulia hatua mkononi. Hao special team ni watu wa aina gani? Ni wapuuzi ambao wamejipanga kuja kuonea watu, na nimesikia wakiwa wanaonea waandishi. Siku moja na mimi nitakuja na special team pale uwanjani kupambana na hiyo special team. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanaweza kusema, lakini mimi nilikuwa nasema hivi, waseme hoja na wenyewe mashabiki wasiende kwenye personalities. Wewe fulani haufai, wewe fulani sijui nini nini. Unapomwambia mtu hafai bila kumwambia arekebishe nini, na lenyewe ni tatizo pia. Kwa hiyo wawaambie viongozi wao wanataka marekebisho ya nini na nini na nini, ili hayo marekebisho yafanyike na sio kutukana au kupigana. Hicho ndio nataka niwapelekee ujumbe. Viongozi wao wa Simba hao hao wanaowasema leo ndio walifanya timu hii kwa misimu minne mfululizo ifanye vizuri. Kwa hiyo wawaambie wapi wanapoona kuna tundu, wapi pameharibika, ili waweze kuisaidia timu yao iweze kufanya vizuri.
Waambie tena jambo jingine. Mwaka huu na mwaka jana wamekopi na kupesti. Bora mwaka jana walipata mapinduzi, lakini mwaka huu hawakuambulia chochote. Wapi Simba wanatakiwa kusimama na mashabiki wa Simba nini wanatakiwa kukifanya?
Mashabiki wa Simba wamefanya kazi yao vizuri, wameshangilia vizuri sana. Sasa hivi Afrika ukizungumza unaambiwa kuhusiana na mashabiki wa Simba, kila sehemu wanawajua. Kazi yao wameifanya vizuri sana, lakini viongozi wawasikilize maoni ya mashabiki bila kujali negative au positive, lakini wawayafanyie kazi wao kama viongozi. Lakini moja, kwenye usajili Simba hawakuwa wamejipanga, wapunguze kubadilisha makocha wapya kila wakati. Yanga leo inafanya vizuri kwa sababu Nabi ana muda sasa, ukilinganisha na Simba kila baada ya msimu makocha wawili, kila msimu mmoja makocha wawili. Lakini jambo la tatu, Simba warudishe ushirikiano kwenye ngazi ya uongozi na wanasimba wengine ili waweze kuisaidia Simba. Simba isibaki ya watu wachache na wengine hawawezi kusaidia au kuingia kuisaidia timu yao. Lakini cha mwisho, Simba lazima wakubali sasa ile nguvu waliokuwa nayo walivyokuwa wakifanya vizuri wao kule nyuma, safari hii Yanga wanafanya. Unajua kuna watu wengi sana wa Simba hawakubali Yanga inafanya vizuri sasa hivi, na huenda sasa kuna baadhi ya viongozi pia hii inawafanya wao washindwe kubadilisha kile ambacho Yanga wanakifanya sasa hivi. Kwa maana ukikubali Yanga wanafanya vizuri, utaangalia wewe umeteleza wapi, na ukisema nataka kufanya kama Yanga, ambao kama nilikuwa nawaambia kipindi kile Yanga wajifunze kwa Simba. Yanga sasa hivi wamekwenda nusu finali, wanaweza kwenda finali. Hata Simba anaweza kujifunza kwa Yanga.
Asante.